Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Kama nilivyokuambia kwamba leo tuko na Zuchu kwenye kile ambacho alikizungumza siku ya jana kwenye kipindi cha Mashamsham ambapo Zuchu bwana aliweza kuulizwa kuhusiana na kile ambacho aliweza kufanyiwa na wazee wa minyama wa Good Morning kina Zembwela, Maulidi Kitenge, Musa Kipanya, kumsisitiza Diamond Platnumz aweze kumuoa Zuchu. Sasa hawa pia wamemuuliza kwamba jambo limefikia wapi, Diamond Platnumz vipi kuhusu kukuoa, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Zuchu anakililia sana ni ndoa, na Zuchu bwana ameweza kuzungumza hivi kuhusiana na issue hiyo ya Diamond Platnumz kumuoa, kama ambavyo watu wengi wanatamani hiyo kitu iweze kutokea.
Na sisi tutoe ajira kwa watu wengine.
Okay, anko zako wazee wa minyama wakina
Walikupa hapo lazima twende. Hapo lazima twende.
Wazee wa minyama
Huyu nani kamfundisha tabia mbaya huyu?
wakina Kitenge walizungumza hapa
Walikupa dedication.
Sikutegemea yote haya.
jambo zito kabisa, wakawa wamesimama
Wajomba.
Wajomba.
wajomba zako.
Umefikia wapi? Maanake moja pia ya chanzo zinazotajwa huenda kwa maneno maneno tunayoyasikia mitandaoni na hata watu wanaoandika wanasema kwamba ugomvi wako na mpenzi wako wa mara kwa mara, chanzo kikubwa ni kwamba unahitaji au unamkumbusha akuoe, mfanye nusu ya dini, mwepuke dhambi zote ambazo zinapatikana nje ya ndoa.
Ija. Amin.
Na hiyo ndo inatajwa kwamba ni sababu kubwa sana ya wewe na Diamond kuwa kunatokea purukushani. Ni kweli na umefikia wapi?
Pakufikia ni Mwenyezi Mungu. Kama ni kheri basi na iwe. Hakuna faida yote kwenye zinaa, especially mkiwa mshakaa miaka 3. Wala siwezi kuificha, wala siwezi kuichekea chekea. Kwa kweli siwezi kuificha wala siwezi kuichekea. Nampenda mwanamume wangu. It's very obvious. Nampenda sana.
Lala bye jamani.
Zuchu.
Nampenda sana na kama ni ingekuwa ni amri yangu.
Yangu anataka kuongezea hapo yangu kidogo.
Subiri kwanza amalize.
Kama ingekuwa ni amri yangu, tungefanya hili jambo likawa halali mapema, kwa sababu kwa sasa hivi jinsi mimi na yeye tulivyo, urafiki wetu, ukaribu wetu haina tofauti na mtu ambaye angeamua tu kuhalalisha.
Kabisa.
Lakini ukiachia hivyo, hatuishi pamoja.
Mnaishi pamoja.
Mimi naishi kwangu, lakini watu ambao tunakutana kila siku,
Okay.
Kwa maana yake ni kama mpo kwenye ndoa lakini bado hamjalalisha tu.
yani hatujahalalisha. Mimi naishi kwangu, yeye anaishi kwake, lakini lazima nimuone kila siku, lazima anifuate, lazima.
Ataku
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwanza sio mfano mzuri kwa watu walionizunguka. Mimi ni auntie nyumbani kwetu, nina wadogo zangu, na mimi kwetu ndo dada mkubwa.
Yeah.
Na siku zote I am trying, hata kama nafanya kazi ya sanaa, najaribu kuwa mfano bora kwa watu wangu. Ukiachia tu hivyo, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wewe nani unaambia mimi nisimwambie anioe?
Kwa hiyo ndo chanzo kikubwa cha ugomvi wenu.
Sio chanzo, lakini kukumbushana kupo hakiwezi kuwa chanzo cha ugomvi, kwa sababu mwisho wa siku ndoa ni riski, anaitoa Mwenyezi Mungu pekee.
Okay.
Kwa bado hajachumbia bado mpaka sasa hivi.
Umenielewa? Hajachumbia.
Maana Simba bwana Nabii Hadija
Mngemwona Khadija Kopa hapa na Benbat. Mnamjua, atawalika wote.
na jana kahojiwa Bi Hadija asema sisi usimtambui yoyote mpaka afike nyumbani.
Mtambue kwa kweli hayo matatizo yetu tu wenyewe.
Okay, wakati tunaendelea na
So hivyo ndivyo ambavyo mwanadada Zuchu aliweza kuzungumza kuhusiana na ndoa, kufunga ndoa, kuolewa na Diamond Platnumz. Anatamani sana, inavyoonekana ni kwamba anatamani mno, anatamani sana kuolewa Zuchu. Anasema kwamba kama ingelikuwa ni amri yake, basi angetamani hili jambo liende haraka, kwa sababu wanavyoishi wao ni kama watu walioko kwenye ndoa, lakini issue bado tu kuhararisha. Yani kila siku lazima wakutane, lazima waonane, lazima wafanye yale yote ambayo wanandoa wanayafanya, japo ndo hivyo wao hawajahararisha. Sasa anasema kidogo inamuia ugumu na anakuwa mfano mbaya kwa watu waliomzunguka, lakini pia familia yake, kuonekana kwamba dada mkubwa hana chochote ambacho anakifanya kwenye mahusiano yake zaidi ya kuzini, na kumbe hata jamaa hajapeleka posa kwa mwamba, kama ambavyo Mange Kimambi aliweza kutuambia kwamba Diamond Platnumz kashapeleka posa, kumbe hata wala hajapeleka chochote. Simba mpaka sasa hivi bado yuko na mambo yake tu.
So ndo hivyo, huyu hapa akaja akasema, anasema kwamba wow, anasema that was a powerful message from Zuchu. Huyu akasema pia kwamba anasema mtoto, anasema kwamba mtoto umealikwa mkono mama yako Khadija Kopa, mashallah, Zuchu kalelewa sababu ni mwenye hekima na busara. Okay. Sasa kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda Zuchu. Anasema kwamba she has a good heart and we love you so much Zuchu. Yakasema pia kwamba Queen Zuchu, you are blessed. Anasema and you will always win. Anasema kwamba the devil don't love God's people. Sasa kwamba Zuchu, mimi nakupenda sana bwana. Anasema sikudai chochote. Anajiita Glory Ade. Huyu hapa anajiita Purity. Kuja kusema kwamba this girl is a way too smart. Up star. Anasema kwamba nakupenda sana Zuchu. Kwa sababu kwamba forever Zuchu forever, mwanamke unayejiamini, nakupenda na nakukubali sana. Kwa sababu kwamba da mashamsham imeweza mpaka imeweza tena. Kwa sababu kwamba big up Zura. Huyu akasema kwamba mashamsham bwana haina vibe tena kama mwanzo sababu Dida hayupo. Kishatangulia mbele za haki. Ni kazi ya Mungu. Huyu akasema kwamba Zuchu forever, kwani maneno, anasema kwamba kwani maneno amenyoka na maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba no one can take the place of Dida, may Allah give her Janatul Firdaus, amen. Okay. Huyu akasema kwamba Zuchu album imeua sana kwa sababu kwamba Zuchu yuko honesty, akaweka emoji za kucheka na love. Zuchu ana sauti nzuri sana na ni genius. Anajiita Rabia Wahadhi. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu uko smart, uko straight forward, unajibu maswali vizuri sana. Anajiita Zena Mugo.